Balozi wa Marekani hapa Kenya Robert Godec hii leo amezindua shirika la Shining Hope for Communities katika mtaa wa mabanda wa Kibera hapa Nairobi. Shirika hilo linalenga kupunguza ubaguzi wa kijinsia na umaskini katika vitongoji duni kwa kutoa elimu bila malipo kwa wasichana. Kadhalika inatoa huduma za kijamii bila malipo kama vile afya, elimu na maji safi. Shirika hilo lilianzishwa na Kennedy Odede na limewasaidia wakazi wa Kibera kukusanya zaidi ya shilingi milioni 2.
It's about the groups.
Kennedy alianzisha mradi huo mwaka wa 2004 na anataka kupanua mradi huo.
There are over 300 of them. They came together under the banner called SUN, Shofco Urban Movement. No, so they start businesses in the community. Now they have a circle.
I've had an opportunity to see some of the things that Shofco has done, and it's really quite extraordinary, delivering clean water to 100,000 people, healthcare to 86,000 people.
Shofco has done already amazing work. They have a clinic. I think they see 300 people a day, almost 4,000 people in a month, over 4,000 people in a month. They have a daycare for mothers who are working as maybe domestic workers and need a place to leave their baby so they can go to work. They also have a library where kids can go and read, because most of them don't have lighting or kerosene in their homes. They also have a youth empowerment program, and they have a SACCO. They have women where they help some women to be able to make several items which they can sell. They also have a school for girls.